Simba ni kukubali matakwa ya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Na Simba kucheza saa 8 sio mara ya kwanza. Tunakwenda Mbeya, tunakwenda kucheza saa 8 ya mchana tarehe 17, na wana Simba tutakwenda na tutasapoti timu. Kilichopo hivi sasa, kuna mkakati unatengenezwa kutugombanisha kati ya Simba na shirikisho. Tuonekane wana Simba tunawabishia nini shirikisho. Sisi ni waeredi. Tutakwenda Mbeya, tutakwenda kucheza saa 8, na niwaombe wana Simba kwa moyo wetu tuliokuwa nao na mapenzi makubwa tuliokuwa na timu yetu, twendeni tukaisupport timu Mbeya. Wale watakaopata nafasi kwenda Mbeya na wale watakaobaki katika mikoa yao wabaki kwenye dua na sala. Lakini ninachoamini, wanachama wa Simba kutoka Morogoro watakuja Mbeya kwa sababu karibu. Waliokuwa Dodoma watakuja Mbeya kwa sababu ya nini? Karibu. Waliokuja Iringa watakuja kwa sababu nini? Karibu. Watakaokuja Songea, watakaotoka Songea watakuja kwa sababu ya nini? Karibu. Hiyo ndio sera ya wana Simba iliyoko mbele yetu hivi sasa. Sera sio kupinga muda, sera ni kwenda kucheza, kuna namna ambavyo matakwa ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kamilika.
Vipi majirani wenu wangepangiwa saa 8 ingekuwaje?
No comment. Yako mambo mengi ya Simba tunapaswa kuyazungumzia. Wao wache wazungumzie basi, wache wazungumzie Simba anacheza saa 8, sisi tunakwenda kukamilisha. Lakini kwa nafasi niliyofika nayo sasa hivi kwenda kujadili vitu ambavyo si vya msingi vya mtani, siwezi kuvijadili. Mimi najadili vitu vya mtani vya msingi kwamba kashindwa kutengeneza uwanja, hivyo vya msingi. Najadili kusema mtani alichoomba Jangwani sicho alichopewa na jiji, na vipimo ninavyo. Kama mtu akibisha mpaka ramani ninayo, wallahi ninayo ramani, na vipimo alivyopewa ninavyo, lakini sio vitu ambavyo vya msingi siwezi kuvizungumza hivyo.
Pengine matarajio ya ubingwa msimu huu?
Yes, 100%. Ubingwa ni marathon, bado tunapambana. Tunakiri aliyeongoza anatuongoza kwa pointi 2, amebakiwa na mechi 5, nasi tumebakiwa na mechi 5. Sisi tunaamini kwenye mpira kuna mambo mawili au matatu: unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda, na unaweza ukafanyaje, ukasuruhu. Kilichopo mbele yetu sisi kama Simba tunaendelea kupambana kwenye mechi zetu. Lakini kuna msemo unasema, siku moja alinifundisha mama yangu, Mama Doris wa DMI, pamoja na kaka yangu, rafiki yangu wa karibu wa Abasiari Dodoma, aliwahi kunifundisha akanambia, siku zote ukimwona kobe juu ya mti basi ujue hajapanda kapandishwa. Ukimwona Yanga anaongoza kwa pointi 2 basi ujue pointi hizi kazurumu na maamuzi yaliyotolewa na waamuzi kwa makosa, kwa bahati mbaya ndio maana anaongoza ligi.
Hapo unamaanisha nini Mikoi?
Ukizungumza hivyo kauli pia aliyekuwa kocha wenu Dimitar Pantev, yeye ameenda kule Botswana na amebeba ubingwa na amesema Tanzania hamna ushindani bali kuna Simba na Yanga.
Yes, yuko sawa,
Na ulifikiri kwa nini Simba?
yuko sawa.
Kwa nini?
Na leo namzungumzia Pantev tu. Yuko kocha alitoka Dar es Salaam Young Africans, alisema mimi naondoka, hamna ushindani.
Cedric Lamo.
Na ndio maana hii leo sisi watu wa Simba ukituambia Simba mabingwa tunakwambia ndio, kwa sababu tunaamini kwenye ligi kuna nini? Kuna mapambano. Lakini kuna wenzetu wanasema kwa 100% kwa sababu wanajua walichofanya, walichokifanya.
Ala. Kwa hiyo yale maneno ya Cedric Lamo
Na ndio maana leo hii wenzetu ikatokea bahati mbaya wakafungwa, wanakuja na sera ya uwanja kuwasaulisha watu kama timu imefanyaje? Ifungwa.
Au unamfunza
Lakini sisi timu ikifungwa tunaamini kwamba timu imefungwa ni moja ya matokeo ya mpira wa miguu. Leo nyinyi waandishi hamjui Yanga kazurumu Zanzibar? Hamjui?
Yanga amefanyaje?
Amezurumu Zanzibar.
Wapi?
Yanga amepata matokeo ya suruhu kwa makosa ya kibinadamu waamuzi, hamjui? Mbona wenye mpira wao wamesema ukimwona kobe juu ya mti, ukiona Yanga anaongoza ligi, sema kokote kwa makosa ya kibinadamu ya nani?
Kwa nyinyi
Maliza Deriki, mbona kata? Au ndo wale wale ole wenu waandishi wa habari na mafarisayo, maneno ya Mungu ndio
umeona? Kwa leo mnakimbilia kwenye makosa ya waamuzi tena Mikoi.
yepi? Kama
Hata wachambuzi pia walisema kwamba Simba ndio timu pekee inayonufaika na makosa ya
siamini kama mchambuzi mwenye taaluma anasema hayo maneno, labda wamesema wasimulizi wa mechi. Nyinyi waandishi mnashindwa kutoa tofauti kati ya mchambuzi na msimulizi wa mechi. Uchambuzi ni taaluma, usimulizi wa mechi sio taaluma. Hata mtoto wangu Tariki akiamua anakuwa nini? Msimulizi wa mechi. Ndio leo hii mpaka sasa bingwa wa Afrika hajajulikana, kesi bado ipo kwenye mpira wao.
Bingwa wa Afrika.
Shirikisho La mpira wa miguu barani Afrika limekwenda kumpoka ubingwa nani? Mono nani? Senegali. Sababu ya msingi ni nini? Senegali alitoka kwenye eneo la kufanyaje? La kuchezea mpira. Leo kuna mtu kakaa kwa Mzee Mbonde kwenye nchi kaachwa. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Sisi Simba, wao bado watakuwa hawajaanza.
Unataka kusema uwanja Yanga upo kwenye laptop?
Ndio maana yake. Ndio maana yake. Si muona mwekezaji wetu kesha ingiza B2. Ndio mwanzo huo, na bado watalia sana. Na sisi hatujengi uwanja wa 20,000 watu. Sisi hatujengi uwanja wa watu 20,000 waziri. Sisi sio upande wa pili. Sisi tutajenga uwanja wa watu 40,000 mara mbili yake.
Mwindi, tumalize na hili. Kwenye mbio za ubingwa bado mna nafasi kwa alama mbili mbele ya mtani wako Young Africa.
101% tunachukua ubingwa waziri. Shaongea sana. 101% ubingwa tunauchukua.
Pengine hiyo inaita tafsiri gani?
Tuna kikosi ila tu tunataka fair play. Sisi tunacholilia ni fair play. Ikiwa na fair play, ubingwa hamna mtu wa kutuzuia. Kikosi tunacho, hamna wa kutuzuia sisi kuchukua ubingwa mwaka huu. Mradi naomba tu kwamba fair play iwepo. Unajua nikisema fair play, angalia ligi ya wanawake. Hamna timu iliyolalamika kuhusu waamuzi au kuhusu hicho hicho, hamna. Ndio maana sasa hivi ligi ya wanawake inakuwa bora. Hao nyuma mwiko hawajaingiza mkono wao mchafu. Wao mkono wao mchafu wanaingiza kwenye ligi kuu. Ndio maana nasemaga kwamba leo ligi ya wanawake bingwa amepatikana halali ambaye anastahili. Sisi tunachotaka fair play. Na hiyo nawaambia pia bodi ya ligi kwamba sisi tunataka fair play basi. Fair play ikiwepo, ngoja nimalize bwana, usinifanyie haraka bwana. Wewe si umeshika maiki.
Piga ngumi. Piga ngumi.
Kama fair play ikiwepo, sisi ubingwa tutauchukua. Mbona nikizungumzia ubingwa wa Simba unaumia? Mbona unaumia?
Siumii
Sasa mbona unataka kunikatisha?
Yanga anasema Yanga anasema yeye bingwa.
Mbona unataka kunikatisha? Wewe jiangalie shauri yako. Haya, maliza. Maliza, sio nataka kumaliza, maliza.
Mwindi, mbona kama una hasira na Yanga hivi?
Mimi naona kwamba nikiongelea Simba yangu ananikatisha. Nikisema Simba bingwa ananikatisha, au upande wa pili huyu. Maana tujue waziri.
Bana Mwindi, mbona maneno yako kama unaiogopa Yanga ukisema bwana fair play itendeke?
Ni kweli nikisema hivyo namaanisha.